Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, awali ya yote nami niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia niendelee kuwashukuru sana ndugu wajasiriamali na wafanya biashara kwa kazi kubwa ambayo wanaendelea kuifanya ndani ya wilaya hii na ndani ya halmashauri yetu hii ya Mbulu DC. Kwa kweli leo hii wajasiriamali na wafanyabiashara hawa wamekuwa na imani kubwa na serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na mwana mama mzalendo, mwana mama mwadilifu, mwana mama mchapakazi na ni mwanamama hodari ambaye anawajali wananchi wa taifa hili. Naomba mpigieni makofi mengi sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Ndugu zangu wananchi na wafanyabiashara mbalimbali mliopo hapa, Mwenge huo Uhuru umeweza kufika katika soko letu hili na umekuja kwenye soko hili kwa kuja kujionea mambo mawili yafuatayo. Jambo la kwanza, kuja kuangalia uboreshaji na uendelezaji wa soko hili linavyoendelea, lakini jambo la pili, tumekuja kuangalia jinsi gani ya kuwahamasisha wananchi juu ya utunzaji wa soko hili pamoja na mazingira yetu ambayo tunaishi huko majumbani. Ndugu zangu wananchi, kwa kweli Mwenge wa Uhuru umeendelea kuwaka, umeendelea kung'ara na kumeremeta ndani ya wilaya hii ya Mbulu, na nasubutu kusema hivyo kwa sababu kiukweli tumeshajionea miradi mingi mpaka muda huu ambao tumefika katika eneo hili, na miradi yote ambayo hiyo tumeiona kwa kweli ni miradi ambayo imezingatia ubora, ni miradi ambayo imezingatia mahitaji ya wananchi. Leo hii soko hili ambalo mnaliona ni miongoni mwa manufaa na upendo wa Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2023. Naomba pigeni makofi mengi sana. Na nasubutu kusema hivyo kwa sababu mwaka 2023 Daktari Samia Suluhu Hassan aliendelea kukimbiza Mwenge wa Uhuru, na Mwenge wa Uhuru ulikuja katika eneo hili na ulikuja kuonesha matumaini, ulikuja kuonesha upendo, lakini pia ulikuja kuonesha heshima ya wananchi. Na ndiyo maana leo hii kupitia mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya na kamati ya usalama wameona ipo haja ya kuleta tena Mwenge wa Uhuru kuja kuona ule mwaka ambao ulizindua na mwaka huu 2025 juu ya uendelezaji wa soko hili. Kwa kweli ni washukuru sana wajasiriamali na wafanya biashara kwa utunzaji mzuri wa soko hili, naomba jipigieni makofi mengi sana. Kiukweli soko mnaendelea kuliendesha vizuri, na tunatambua kuna kamati ya wasimamizi wa soko hapa. Tunaye mwenyekiti wetu wa soko hili, naomba mpigieni makofi mengi sana. Kwa kweli ndugu mwenyekiti ambaye anasimamia soko hili, na kupongeza kwa kazi mbili zifuatazo. Kazi ya kwanza, kuhakikisha soko hili linaendelea kuwa na ubora, linaendelea kupendeza na linaendelea kung'ara wakati wote. Na jambo la pili, na kushukuru kwa kuendelea kuwasimamia wafanyabiashara na wajasiriamali wote ambao wanatoa huduma ndani ya soko hili. Imani yangu leo hii kupitia Mwenge wa Uhuru wa mwaka huu tutaendeleza kuonesha ari na mapenzi juu ya soko hili. Kama leo tunajionea tuna soko dogo hili, naamini kupitia mapenzi ya mkurugenzi na viongozi wataendelea kufikiria tena juu ya kuboresha vyema ujenzi wa soko hili, na naamini kwa mapenzi ya Mheshimiwa Rais hakuna shaka na hilo, bali wananchi na wajasiriamali na wafanyabiashara munahitajika kuwa na uvumilivu wa subira, munahitajika kuwa na uvumilivu wa harakati za kiserikali zinavyoendelea, na naamini mkienda kutimiza wajibu wenu mwaka huu mwezi wa 10, naamini soko hili tutaendelea kuliangalia kwa jicho jingine juu ya uongezaji na uboreshaji wa aina hii ambayo ipo sasa na kuweka uboreshaji wa aina nyingine. Mwenge wa Uhuru oye! Dr. Samia oye! Wafanya biashara oye! Lakini pia ndugu zangu wajasiriamali na wananchi mliopo hapa, pia tumekuja kujionea jinsi gani mnavyoendelea kutunza mazingira. Mimi hapa muda sio mrefu nitakabidhi vifaa vya usafi kwa ajili ya kuhakikisha maeneo haya muda wote na wakati wote yanaendelea kuwa safi. Tunatambua wananchi wa halmashauri ya Mbulu DC, wengi wenu mnaendeleza usafi wa mazingira katika maeneo yenu, na ndiyo maana hata tunakopita huko kwa kweli tunajionea barabara ziko safi, maeneo ya mitaani kwetu yako safi, inaonyesha dhahiri kwamba tuna mashirikiano mazuri na wenzetu wa halmashauri.